Kwenda kuanza ibada yetu. Tunawakaribisha watu wote wa kabila zote, wa dini zote, wa jinsia yoyote. Yesu Kristo mtenda miujiza yuko mahali hapa, hivyo sogea udake muujiza wako.
Baba Yesu, wewe Yesu, Baba mbele zako tunainama Baba, na mikono yetu twainua,
Hivyo niendelee kukukaribisha wewe uliye mbali, wakati mhubiri anaendelea kusogea mahali hapa, na wewe endelea kusogea ili upate kusikia kile ambacho Mungu anakwenda kusema na wewe. Basi karibu mtumishi wa Mungu ili upate kunena neno la Bwana. Karibu sana. Makofi kwa Yesu. Jamani, makofi kwa Yesu ya kutosha kwa ajili ya mtumishi wa Bwana ambaye Bwana amempaka mafuta kusema nasi jioni ya leo. Karibu sana.
Haleluya, haleluya! Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ninawapenda watu wote, ila Yesu anawapenda zaidi. Haleluya, haleluya, amen. Basi leo ni siku yetu ya pili ya mkutano wetu huu. Tunawakaribisha watu wote uweze kusikia habari njema, habari za ufalme wa Mungu, habari za Yesu Kristo. Maana utakapomwamini Yesu Kristo, wewe utakuwa umekata tiketi ya kwenda mbinguni. Haleluya, haleluya, amen. Basi nitakwenda kusoma neno la Mungu, kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 na ule mstari wa 11. Biblia inasema, wapenzi na wasii kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho. Wapenzi na wasii kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho. Baba, asante kwa neema yako na utukufu wako. Ninakushukuru Mungu kwa neema hii ambayo Bwana umenipa ili kuweza kulinena neno lako jioni ya leo. Roho Mtakatifu kanitumie nami nikawe chombo tu, lakini Roho Mtakatifu kanene mahali hapa. Baba, ninakuinua Mtakatifu mwenye nguvu, ninaalika ufalme wako juu ya viwanja hivi na wote wanaosikia jioni ya leo, ni katika jina lako Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amen. Haleluya, haleluya. Kama nilivyosoma neno la Mungu kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro, Biblia inasema kwamba wapenzi, ninawasia kwamba kama hapa duniani ni wapitaji na wasafiri. Wapenzi, ninawasia kwamba hapa duniani ni wasafiri na wapitaji. Biblia inazungumza kwa habari ya ulimwengu huu. Biblia inasema kwamba hapa duniani sisi ni wasafiri, wote wanadamu ni wasafiri na wapitaji, na ndio maana tunazaliwa na kufa. Biblia inasema kwamba hapa duniani tunasafiri, hapa duniani tunapita. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, nami kwa habari njema ya Yesu Kristo, na jioni ya leo Roho Mtakatifu, wewe ambaye umepata neema ya kuweza kusikia habari njema, Biblia inasema kwamba hapa duniani sote ni wapitaji. Biblia inasema kwamba hapa ni wasafiri. Kila aliyoko duniani manake yuko safarini. Biblia inasema kwamba wote ni wasafiri. Hapa duniani wote tunapita, na kila mmoja ambaye anasafiri huwa anakuwa na maandalizi juu ya safari yake. Kila mmoja ambaye anasafiri, yeyote ambaye anajua yuko safarini, huwa anajiandaa juu ya safari yake. Na Biblia inasema kwamba hapa duniani tunapita, hapa duniani tunasafiri. Nami ninakutangazia jioni ya leo, wewe mwanamke, mwanaume, sikiliza nikwambie ya kwamba hapa duniani, ikiwa uko duniani, fahamu ya kwamba unasafiri, fahamu ya kwamba uko safarini, fahamu ya kwamba hapa duniani tunapita, hapa duniani tunapita, na ikiwa tunapita lazima tuweke maandalizi. Kila mtu yeyote ambaye yuko safarini huwa anajiandaa juu ya safari yake, huwa anajiandaa juu ya safari yake. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema kwamba kitabu cha Filipi ile 2:20, Biblia inasema kwamba na hapa duniani ni wapitaji, wenyeji wetu ni mbinguni, wenyeji wetu ni mbinguni. Nami nina habari njema jioni ya leo, hapa duniani wako watu aina mbili ambao wanasafiri, ambao wanapita, lakini Biblia inasema kwamba wenyeji wetu ni mbinguni. Wako watu aina mbili ambao wako kwenye safari. Kuna watu ambao safari yao ni jehanamu, lakini kuna watu wengine safari yao ni mbinguni. Biblia inasema kwamba wako watu ambao wenyeji wako ni mbinguni. Biblia inasema kwamba tunamtazamia Kristo, wanamtazamia Kristo. Wale waliomwamini Yesu Kristo wanamtazamia Yesu, wanamtazamia ujio wa Yesu. Biblia inasema kwamba wenyeji wetu ni mbinguni. Sikiliza nikwambie, nina habari njema kwamba ukiwepo hapa duniani kama ni msafiri, ni heri juu ya maisha yako ukampa Yesu maisha yako, ya kuwa ukamwamini ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili safari yako iwe ni safari ya mbinguni, isiwe ni safari ya kwenda jehanamu. Haleluya, haleluya! Hizi ni habari njema za ufalme, hizi ni habari njema za mbinguni. Biblia inasema kwamba hapa tunasafiri. Fahamu ya kwamba mwanadamu, fahamu ya kwamba mwanamke, wewe unaisikia sauti, fahamu ya kwamba upo duniani hapa unasafiri, hapa unasafiri, kuna mahali unaelekea, kuna mahali unaelekea. Ziko sehemu mbili, kuna jehanamu na kuna mbinguni. Lakini nina habari njema kwamba Biblia inasema kwamba lakini sisi wenyeji wetu ni mbinguni, wenyeji wetu ni mbinguni. Wote tuliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, wao wenyeji wetu mbinguni, maisha yetu ni mbinguni, nyumbani kwetu ni mbinguni, wenyeji kwetu ni mbinguni. Na ndio maana Biblia inasema hapa duniani ni wageni. Sikiliza nikwambie, siku zote mgeni hata akifika mahali hawezi kujiachia, kwa sababu anajua mahali pale ni mgeni. Nasi wanadamu, nasi tuliompokea Yesu Kristo hatuwezi kujiachia kwenye hii dunia, kwa sababu Bwana anasema sisi ni wapitaji, sisi ni wapitaji, wenyeji wetu ni mbinguni, wenyeji wetu ni mbinguni. Sikiliza nikwambie, ni heri leo ukampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili ya kwamba uweze kwenda mbinguni, maana usipomwamini Yesu utakwenda jehanamu, utakwenda jehanamu. Leo kata shauri ya kumwamini Yesu Kristo ili uweze kwenda mbinguni. Haleluya, haleluya. Unaposikia habari njema, ni habari za ufalme, ni habari za Yesu Kristo. Ziko habari nyingi ambazo mwanadamu anaweza akazisikia, anaweza akazipokea, lakini jioni ya leo Mungu amekupa neema, Mungu amekupa neema ya kuweza kusikia habari njema za ufalme, habari za mbinguni, habari za mbinguni. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie jioni ya leo habari ya Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba nasi tunamtazamia Mwokozi Yesu Kristo, tunamtazamia Mwokozi Yesu Kristo, kwa kuwa duniani sisi ni wapitaji, sisi ni wageni, tumejiandaa kumlaki Yesu mawinguni. Na ndio maana Biblia inasema kwamba wakati Yesu atakapokuja, wale waliomwamini, Biblia inasema kwamba wataenda kumlaki mawinguni, kwa sababu ni wa kwake, kwa sababu ni wa kwake, kwa sababu ni wa kwake. Wao Pokea Yesu Kristo juu ya maisha yako ili uweze kwenda mbinguni. Haleluya, haleluya. Biblia inasema hapa ni wapitaji, hapa sisi ni wasafiri. Ikiwa tunasafiri tunaelekea mbinguni, sisi tuliomwamini Yesu Kristo tunaelekea mbinguni kwa sababu tumempokea. Na kama yeyote ambaye hajampokea Yesu, manake maisha yake hapa duniani, manake mwanadamu yote asiyemwamini Yesu Kristo atakuwa anatawaliwa na dhambi, na ikiwa anatawaliwa na dhambi, lazima yeye atakuwa safari yake itakuwa inaelekea jehanamu. Kataa dhambi maisha yako, kataa dhambi maisha yako, mkatae shetani yako. Kila chochote kilichoko duniani wala hatuwezi kushika, wala hatuwezi kukitamani, wala hatuwezi kukitamani. Na ndio maana Biblia inasema, ndugu jamani, na wasihi, kwa sababu ninyi ni wasafiri, siepukeni tamaa. Nami ninakutangazia wewe ambaye unasema na safari ya mbinguni, epuka dhambi kwenye maisha yako, epuka tamaa kwenye maisha yako, maana utakapotawaliwa, ukitawaliwa na tamaa, ukitawaliwa na hii dunia, sikiliza nikwambie, safari yako itakuwa inaelekea jehanamu, itakuwa inaelekea jehanamu. Lakini leo ukikataa dhambi, kama safari yako ina mapito ya namna gani? Safari yako ni ya namna gani? Je, safari yako ni ya kwenda mbinguni? Kama ukiwa safari yako duniani ikiwa ni safari ya kwamba maisha yako yanatawaliwa na dhambi, fahamu ya kwamba safari yako duniani utapita, na baada ya kupita utaelekea jehanamu. Lakini nina habari njema za Yesu Kristo mwana wa Mungu. Biblia inasema kwamba tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya, tunatazamia maisha yako. Yesu amekupa nafasi, na ndio maana leo injili inahubiriwa, injili inahubiriwa. Biblia inasema kwamba hukumu ya Mungu haitakuwa hukumu ya kumwonea mtu, lakini itakuwa ni hukumu ya haki. Kila mmoja atakuwa amesikia injili. Na jioni ya leo wewe unaisikia sauti, unasikia habari njema, mwamini Yesu juu ya maisha yako. Haleluya, haleluya. Ikiwa ni wapitaji, ikiwa tunapita kwenye dunia, hatuwezi kufanya kila jambo, hatuwezi kufanya kila jambo kwa sababu sisi ni wa mbinguni. Mengine tunaachana nayo, mengine tunaachana nayo. Wakati dunia inafurahia, lakini sisi tunaacha. Wakati dunia inapenda pombe, lakini sisi tunasema pombe hapana, tunasema pombe hapana, tunasema ukahaba hapana, tunasema matusi hapana, kwa sababu sisi ni wasafiri, sisi ni wasafiri na wapitaji. Wenyeji wetu ni mbinguni, wenyeji wetu ni mbinguni. Kwa nini tunaenda mbinguni? Kwa sababu alikuwepo mmoja aliyekufa kwa ajili yetu, anaitwa Yesu Kristo, anaitwa Yesu Kristo. Huyo ndiye ambaye ametufanya tuwe wa mbinguni, tuwe wa mbinguni. Na wewe jioni ya leo mwamini Yesu Kristo ili uweze kwenda mbinguni. Hiyo ni kazi ya Kristo Yesu, hiyo ni kazi ya Kristo Yesu. Kazi yake ni kuwapeleka watu mbinguni, ni kuwapeleka watu mbinguni. Sikiliza nikwambie, ingawa wote tuko duniani, ingawa wote tuko duniani, unaweza ukawa ni mlevi, lakini mimi sio mlevi. Sikiliza nikwambie, wala si mimi sio mwema kuliko wewe, lakini maisha yangu nimemruhusu Yesu Kristo aingie ndani yangu. Biblia inasema kuishi ni Kristo na kufa ni faida, kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Sikiliza rafiki yangu, mimi nashinda dhambi sio kwa sababu nina nguvu, kwa sababu nimemwamini Yesu Kristo, na Yesu Kristo amenipa Roho Mtakatifu, amenipa Roho Mtakatifu. Yesu akasema Roho Mtakatifu anaishuhudia dunia, anaishuhudia dunia, anaishuhudia dunia. Kwani nashinda dunia kwa sababu nina Roho Mtakatifu. Nitapita safari, safari yangu itakuwa salama kwa sababu nimempokea Yesu. Na Yesu akasema sitawaacha kwa sababu mmeniamini, ninawapa msaidizi ambaye Roho Mtakatifu. Na jioni ya leo ukimwamini Yesu Kristo utapata Roho Mtakatifu ambaye atakuongoza juu ya safari yako. Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya, haleluya. Ni kweli wote tuko duniani, wote tunapita, lakini sikiliza nikwambie, mimi nitapita salama. Oh, nitapita salama. Na ndio maana Daudi anasema hata kama maji yatakuja hadi miguuni pako, hata milima itainuka, Bwana anasema nitakulinda, utakuwa salama. Sikiliza rafiki yangu, sikiliza baba, mama, sikiliza unayenisikia, wote tuko duniani, lakini mimi nitapita salama kwa